Mtazamaji wa Ukombozi Halisi TV, langu jina ni S Square RG, na siku ya leo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali ambacho nimeweza kukipata. Niko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye amefunga safari, alikuwa na ziara ya kuona na kuwatembelea watu wa Mungu. Ametoka Mbeya, amepita Kahama, ameenda wapi kule Geita na mpaka kule visiwani Nkome ndani kabisa, na hatimaye ameweza kufika hapa Chato. Sasa kama mwandishi wa habari nimefurahi sana kumwona mtu huyu, na baada ya kujua anashirika pia na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ama kanisa la Kikosi Kazi. Basi kwa kuwa nimetaka taarifa nyingi kutoka kwa watu hawa, na mimi nimeona ndo nafasi nzuri nisiweze kuichezea. Basi mtu wa Mungu, kwanza pole na safari.
Asante sana.
Sawa, na bila shaka ndo mtumishi Robert wa Kikosi Kazi.
Na
Asante sana, nashukuru. Kwanza nishukuru sana kukufahamu, lakini pia nadhani unaweza ukawa na maoni kama Mtanzania na pia kama mtu wa Mungu kwa hii sheria ambayo tumeona imepita, sijui imepita, yani iko hivyo ilivyo, haielewekeleweki, kwamba mtu wa usalama wa taifa yeye hawezi kushtakiwa, yani hayuko chini ya mamlaka yoyote, yuko chini ya rais tu.
ndio. Mm.
Na nimesikia mtoto mmoja anaitwa Dr. Mlelwa yuko kule Dar, naye nadhani ni miongoni mwenu, amekuwa akisema kwamba sheria hii au maneno haya na matamko haya yamepata nguvu baada ya mchungaji Mbarikiwa kulalamika kwamba ameuliwa mtoto wake na mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, lakini haoni hatua zote ambazo zinachukuliwa.
Mm.
Sasa sijajua wewe kama mtu wa Mungu unaweza ukawa unasemaje, kwa sababu watu wa Mungu mnakuwa taa kwa taifa, taa kwa mnakuwa taa na mnaweza mkamulika makosa mengi na ukatoa direction ya watu waweze kuendaje. Karibu mtu wa Mungu uweze kusema walau kwa uchache tu kwamba swala hilo unalionaje na unasemaje kama mtu wa Mungu. Karibu.
Ya, mimi nafikiri kwamba kitu cha msingi zaidi,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
kitu kilichofanyika sio sawa, kilichofanyika sio sawa, na mtu mwenyewe aliyofanyiwa sio kitu sawa, kwa sababu tutapomzungumzia
Sawa sawa, ndiyo. Ndiyo. Naomba usogee kidogo.
mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, tunamzungumzia ni mtu ambaye amekuwa sababu ya watu wengi kusaidika.
Ndiyo. Ni kweli.
Ukiangalia kwa mfano mimi hapa nilikuwa jambazi na nimefanya mambo mengi yasiyofaa, lakini kupitia maisha ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yamekuwa sababu ya mimi kubadilika.
Ndiyo. Sawa sawa. Ndiyo.
Nilikuwa ni mtu fulani siyofaa kabisa, lakini unaona tu kabisa
Sawa. Ndiyo.
nafasi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile katika taifa la Tanzania au dunia kiujumla ni uwepo wake ni kitu ambacho kiko wazi kabisa kwamba kawa sababu ya watu wengi kubadilika, watu wengi kupona.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa. Ase.
Na mi niseme kwamba unaweza ukamwonea mtu yoyote na ukashinda, lakini sio mtu wa haki.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Sio mtu wa haki.
Ndiyo.
Kama ushawahi kusikia watu wakisema damu ya mtu ni nzito kuliko maji, hiyo inazungumziwa ni damu ya mtu asiyoamini.
Sawa. Aha.
Sasa mtu anayeamini unaweza ukashinda kwa vyombo vya habari, unaweza ukashinda kwa polisi, unaweza ukashinda kwa mahakama, lakini mtu wa haki hauwezi ukamshinda, hata kama utashinda kwa polisi, lakini kwa mtu wa haki hauwezi ukamshinda.
Ni zaidi. Ndiyo. Sawa sawa.
Hauwezi ukamshinda kwa sababu tujaanza sisi kuishi, walikuwepo watu wengi, wapo kina Daniel walikuwepo, walipita kwenye Biblia.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Ni watu ambao wafalme na nafasi zao walizani ya kwamba wanaweza kuwaweza kina Daniel, lakini ni kitu ambacho hakikuwezekana.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Mimi niseme tu kwamba panga vita na mtu mwingine yote, lakini sio mtu wa haki.
Ndiyo. Sawa.
Kwa mtu wa haki utaumia.
Ndiyo.
Kwa mtu wa haki, ukipambana na mtu wa haki itakugharimu sana, sio wewe tu, sio wewe tu, itakugharimu sana kuanzia wewe, vizazi vyako.
Ndiyo. Sawa.
Hiyo ni laana ambayo itakwenda kwa siku nyingi sana, kwa siku nyingi sana.
Ndiyo.
Mimi nafikiri ni jambo jema angejiweka wazi tu na kutubu.
Ndiyo.
Angejiweka wazi na kutubu kwa sababu hata kama atamuua mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kiukweli kwa sisi watu wengine ambao tumesaidika hatuwezi kunyamaza.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kunyamaza kwa sababu kipimo hiki tulichosaidika hakuna mtu mwingine yoyote ambaye angeweza kutusaidia.
Ndiyo. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nimalize tu kwa kusema kwamba wajaribu kuliangalia kwa umakini sana sana sana, kwa sababu ikiwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kasaidia watu wengi ambao walikuwa ni majambazi pale Mbeya, watu wengine wako Dar es Salaam, wengine karibu Tanzania nzima, na Dunia yote kiujumla.
Sawa sawa. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba huyu mtu wa Mungu aangalie, ndio maana hii damu ya huyu mtu imekuwa ngumu sana.
Ndio.
Bila shaka kuna watu wengi waliwazuru na ikapita tu ndani ya wiki imepita, lakini imekuwa ngumu sana.
Ikasahaulika.
Kimvuli cha mtu mwenye haki ni kigumu sana kukizima, kitakutesa, kitakusumbua.
Nimeona. Ndio.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwa hayo machache, sisi hatuwezi kunyamaza kabisa, hatuwezi kunyamaza.
Sawa. Na swali langu la mwisho, samahani pia kwa usumbufu.
Ndio.
Swali langu la mwisho naomba nijue wewe kama mtoto wa mchungaji Mbarikiwa, ni nini msimamo wako juu ya yote yanayoendelea? Unaona anazungushwa huku, waga naona clip za mahakamani. Kuna clip yake aliwahi kusema kwamba mtu ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ambaye ameua mtoto wake, alafu anakiri kabisa kwamba amefanya hivyo ili atoshe kwenye nafasi aliyonayo, alafu anamzungusha mahakamani, anasema mimi ndo nimemshikilia mahakamani. Kwa hiyo ni kweli mnaendelea kufanya ibada, mnaendelea kuabudu, lakini wewe kama mtoto wa Mbarikiwa, mtoto ambaye nimesikia wengi wamekuwa wakiita kama pacha wake, sasa sijajua wewe kama wewe mtazamo wako na msimamo wako ni upi juu ya lolote ambayo unaweza ikatokea, ni mwisho wa yote ambayo unaweza ikatokea kwa Mbarikiwa, msimamo wako wewe ukoje? Yaani msimamo wako kabisa wewe kama mtoto wake kipenzi. Karibu.
Ya, mimi kama mimi hata kama hamjanisikia sana kwenye mitandao nikizungumza, lakini mimi najiita ni mbegu.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Sawa, sawa.
Najiita ni mbegu ya kwamba kwa namna yoyote chochote kitachompata Mbarikiwa basi wajiandae kunifanyia na mimi pia.
Ndiyo. Ndiyo. Sawa, sawa.
Kwa sababu siwezi kuona faida yoyote ya kuendelea kuishi kama kuna vitu fulani ambavyo unaona kabisa anatendewa mzazi wangu na mimi nikanyamaza, kwa sababu kama mzazi wangu atatendewa, unajua na mimi nitafuata.
Ndiyo. Ni kweli, ni kweli.
Na mimi nitafuata. Kwa hiyo mimi msimamo wangu niseme tu kwamba wajaribu kulitazama ili swala kwa upana zaidi.
Sawa. Ndiyo. Asante.
Kwa sababu kumzuru Mbarikiwa ni kuzuru wengi.
Sawa, sawa.
Ni kuzuru wengi, ni kuzuru wengi, kwa sababu kama tumesaidika na yeye basi hatuwezi kukubali kitu kama hiki kitokee katika maisha yake na sisi tukanyamaza.
Sawa. Sawa. Ni kweli.
Na sisi tukanyamaza. Hata kuweko hapa, niko hapa Chato kwa sababu yeye.
Sawa.
Yeye ndo ametaka niweze kuweko huku,
Okay.
niweze kupita mazingira kadha wa kadha.
Ndiyo.
Kama tunaweza kukubali kuchoma gharama kuja kufuatilia matawi yaliyopo chini yake, basi ujue sisi kutoa maisha ni kitu chepesi sana.
Ndiyo. Sawa.
Ni kitu chepesi sana. Kwa hiyo nikwambie tu mwandishi wa habari kwamba hiki kitu wakiangalia kwa makini sana, wakiangalia kwa makini sana, kwa sababu wewe jaribu kufikiria kutokea kwenye maisha ulevi na unywaji wa pombe na unywaji wa gongo na kutusaidia kwa sura hii.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Ndiyo.
Hapana, hapana, hatuwezi kukubaliana na vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Hatuwezi kukubaliana na vitu kama hivyo.
Sawa.
Hatuwezi kukubaliana navyo. Chochote kitachomkuta mchungaji Mbarikiwa na kipesile, wajue na sisi kitatukuta.
Ndiyo. Sawa, sawa, sawa.
Kama atamua kwa risasi, sisi watatua kwa risasi vile vile.
Sawa, sawa.
Kwa hatuwezi kukubali kuona uonevu kama huu unaendelea.
Ndiyo. Sawa.
Hatuwezi kuwa tunaendelea kuwa wajinga, kwa sababu ni serikali ambayo sasa imekuwa na uhuru wa kufanya chochote.
Ni kweli kabisa.
Ndio maana mwisho wa siku unasikia kuna mikataba imeingia, watu wanauza bandari. Wanaingia mikataba, wanataifisha bandari.
Nimesikia, nimesikia.
Sasa kwa mwisho wa siku ujue hayo ni maandalizi ya kuuza nchi.
Ni kweli baba, ni kweli.
Ni maandalizi. Mwisho wa siku utaambiwa na nchi yenyewe inawekwa sokoni.
Sawa.
Unajua mimi kidogo nimetembea tembea, nilifika maeneo ya Dubai pale.
Ndiyo. Sawa.
Tukasema bwana, sisi hatuwezi kuendesha bandari, kwa hiyo tunataka tuingie mkataba na watu wa Dubai hapa.
Ndiyo.
Mwarabu mmoja alishangaa, alisikitika sana, akasema nyinyi sijajua mna shida gani.
Sawa.
Mbona sisi hapa tuko Dubai tunasikia kwamba dhahabu zinatoka huko zinakuja kwetu, vitu vingi vinakuja. Mbona nyinyi mna mali nyingi sana, nyinyi sio wa kushindwa kuendesha bandari, mna vitu vingi. Na kweli sina vitu vingi.
Ni kweli kabisa.
Akasema nyinyi tatizo kwenu rushwa ni nyingi, mnaishi kama yatima.
Sawa.
Akasema viongozi wenu mbona wamejiwekeza sana hapa Dubai, wamejiwekeza vitu vingi. Kwa kiukweli ni vitu ambavyo vinasikitisha sana.
Sawa.
Uonevu umezidi kukua.
Ni kweli.
Uonevu umezidi kukua. Unapoona unaweza kumfanyia mtu kama huyo haki vitu kama hivi, hujua hawa watu wengine wameshaumizwa sana.
Ni kweli, inauma kabisa kabisa.
Wameshaumizwa sana. Sema huyu mtu wa haki kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kusema, lakini wako watu wengi wameumia na hawana mahali pa kusema.
Ndiyo. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Lakini sisi kwa baba yetu tunajifunza.
Sawa.
Tunajifunza, nasema lolote litalomkuta mzazi wetu sisi tuko nyuma.
Sawa sawa.
Kufa nitakufa tu.
Ni kweli.
Kufa nitakufa tu.
Ni kweli.
Ni bora nife katika haki, labda nitabaki katika alama fulani, kwa sababu kufa utakufa tu.
Sawa.
Hata ukae nyumbani, haujasikia kwamba unakuta mtu wanasema gari limeacha barabara limeenda kumuua kwenye chumba chake.
Ni wengi sana, wengi sana.
Hujasikia mtu anasema amefia usingizini.
Ni wengi sana.
Kwa hiyo sio kufa ni kitu ambacho kinatisha, ila mimi nasema mimi ni mbegu.
Sawa.
Mimi ni mbegu.
Ndio.
Ila chochote atachofanyiwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, waandishi wa habari mjue, mimi siwezi kukubali, siwezi kukubali.
Na wewe uko nyuma. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Kufa nitakufa tu pamoja, sina vigari, sina viduka.
Ndio.
Kufa utakufa tu.
Ni kweli, ni kweli.
Kufa utakufa tu, kufa utakufa tu.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Hakuna ambacho kitakufanya usiendelee kuishi.
Ndio.
Kitu ambacho kitakufanya uendelee kuishi ni kuishi katika haki tu.
Sawa sawa sawa.
Lakini kuondoka utaondoka.
Ni kweli.
Kama aliondoka kina Elia, kama aliondoka kina Musa, kuondoka tutaondoka tu.
Ndio, ndio.
Lakini tutakufa tukipiga kelele.
Sawa.
Uonevu usiendelee.
Ni kweli.
Uonevu usiendelee.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni hayo tu.
Sawa sawa. Basi ndugu mtazamaji wa Ukombozi Halisi TV, nikupongeze na nikushukuru kwa usikivu wako mzuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Huyu anaitwa Mtumishi Robert Mwaikwila, yuko pale Mbeya chini ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Nimefurahi sana na nimemshukuru sana kwa ajili ya muda huu ambao ameweza kuutenga kuweza kuzungumza ama kutoa sauti yake na maneno yake kwa uchache kama mtu wa Mungu kwenye TV yangu hii.
Na kama baba yake bei ya nyumba ndio unaangalia.
Basi nikutakia wakati mwema ndugu mtazamaji, na karibu tena uendelee kufuatilia taarifa hizi.
Au jina la sehemu ya kwenda kupokelea mzigo.
Karibu.